Hi beautiful people, welcome back to my channel. Na kama we mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, alafu comment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza kikombe kimoja tu cha ndimu. Yeah! Je, unajua ndimu inafanya kazi gani? Kwanza kabisa, kama una tumbo kubwa, aidha tumbo lako linaning'inia kwa chini au tumbo limekatika katika au una mikono mikubwa, tafadhali tumia ndimu. Kama pia una michirizi, madoa ya chunusi au una chunusi au pia umeungua na cream na unahitaji kuwa na rangi nzuri kabisa mwili mzima, tafadhali tumia ndimu. Na kama wewe ni mwanamume mpaka leo hii mashine yako ni dogo au haina nguvu kabisa, utatumia ndimu kama jinsi ambavyo nitakuelekeza hapa katika video yangu hii. Chukua bakuli yako, osha ndimu yako hiyo kama jinsi unavyoona hapo katika video. Chukua tena bakuli yako, anza kuisaga ndimu yako hiyo. Tafadhali chukua maganda tu ya ndimu, yani unasaga yale maganda ya nje ambayo yanapatikana katika ndimu yako. Hakikisha unafanya taratibu kabisa ili kusudi kuweza kupata maganda ambayo yako soft, ambayo yako malaini kabisa. Baada ya kusaga maganda yako yatakuwa kama hivi unavyoona hapo katika video. Chukua ndimu yako tena, ikate katikati. Baada ya kuikata na kuwa kama hivi unavyoona, tafadhali ikamue katika yale maganda yako ambayo ulishayasaga mara ya kwanza. Baada ya hapo, weka maganda yako yote katika ule mchanganyiko. Chukua asali yako kabisa, yani asali ya nyuki wakubwa. Weka kijiko kimoja tu cha asali wa nyuki wakubwa kama jinsi ninavyokuonyesha hapo katika video yangu. Baada ya hapo, changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, uhakikishe mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri kabisa. Weka maji yako kutoka katika glasi yako ambayo unaitumia kunywa na uweke maji yako hayo katika huo mchanganyiko ambao tayari umeshautengeneza. Baada ya kuweka hivyo, tafadhali koroga vizuri ili kusudi kuweza kuchanganyika vizuri na kuweza kuwa vizuri zaidi. Mchanganyiko wako utakuwa huko kama hivi ambavyo unavyoona hapa sasa hivi jinsi ambavyo ninakuonyesha. Baada ya kupata mchanganyiko wako huo ambao unaoona hapo katika video, chukua sahani yako na ufunike mchanganyiko wako huo kwa muda wa dakika 10. Alafu funua. Chukua tena glasi yako, chukua na chujio. Chuja mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu namna ambavyo nachuja mchanganyiko wangu huu. Baada ya kuchuja mchanganyiko wangu huu ambao unaona hapo katika video yangu ambayo nakuonyesha, tumia maji yako haya kunywa mara moja tu asubuhi katika glasi yako. Hakikisha unywe kabla haujala kitu chochote. Inasaidia sana kuondoa tumbo, inasaidia sana kuondoa yale manyamanyama, pia inasaidia sana kwa wewe ambaye hauna nguvu kuweza kupata nguvu katika mwili wako. Hivyo utatumia mara moja kwa siku na mara mbili kwa wiki kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Mchanganyiko huu hauna madhara yoyote. Mimi natumia. Tafadhali hebu jaribu kutumia ili kusudi kuweza kupata matokeo mazuri ya shepu yako, umbo lako pamoja na kupunguza tumbo lako kwa haraka zaidi. Tafadhali jaribu kutumia. Namba 2. Tumia ndimu kama una michirizi sugu, kama una makovu ya chunusi, umeungua na krimu, unahitaji kuwa na rangi moja ya chungwa mwili mzima. Pia kama umeungua na jua. Tafadhali tumia ndimu kwa ajili ya kuondoa matatizo yako yote ya ngozi ambayo uko nayo. Unajua unatumiaje ndimu yako hii? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna ambavyo utatumia ndimu yako hii kwa ajili ya matatizo yoyote ambayo uko nayo katika ngozi yako. Chukua bakuli yako, chukua kifaa chako cha kubrendia hiyo ndimu yako. Osha ndimu yako hiyo kwa maji safi na salama. Chukua tena bakuli yako, chukua kifaa chako kama jinsi ambavyo nakuonyesha katika video yangu na uanze kusaga ndimu yako hiyo kuondoa maganda yako yote. Baada ya hapo, chukua karoti yako. Osha karoti yako vizuri kabisa kwa maji safi na salama. Anza kusaga karoti yako saizi unayotaka. Chukua maganda yako ya ndimu na weka kijiko kimoja. Yachanganye vizuri mchanganyiko wako huo, kwa sababu tunachanganya vitamin A pamoja na vitamin C. Baada ya hapo, chukua kijiko kimoja tu cha maji yako safi na salama na uchanganye katika mchanganyiko wako huo. Nadhani unaona namna ninavyochanganya. Chukua mafuta yako ya olive oil ya massage kama jinsi unavyoona hapo katika video na uweke kiasi kidogo kabisa. Kama una ngozi ya mafuta tafadhali eka tone, na kama una ngozi kavu tafadhali weka kijiko kimoja. Changanya vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Baada ya hapo, chukua sahani yako, chukua chujio yako na uanze kuchuja mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu, namna ambavyo nitakavyochuja mchanganyiko wako huo utakavyokuwa safi. Hakikisha unachuja vizuri kabisa. Mchanganyiko wetu uko tayari. Tumia kupaka katika ngozi yako. Kama kuna sehemu ambako una michirizi, tafadhali massage sehemu ambayo ina michirizi. Na kama una sehemu pia ina makovu, madoa, kungua na cream, tafadhali pia massage taratibu katika hizo sehemu ili kuweza kupata ngozi softi na inayovutia. Mchanganyiko huu unasaidia sana kuondoa michirizi, unasaidia sana kuondoa makovu, wale ambao wanachunuzi, wale ambao wanahitaji kuwa na ngozi teke kabisa. Tafadhali tumia mchanganyiko huu mara moja tu kwa siku. Alafu pia utaosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa. Baada ya kuosha, apply au paka mafuta yako uliyokuwa nayo yoyote yale. Namba tatu. Namba tatu, natumia ndimu kama wewe ni mwanamume au mtoto wa kiume, mashine yako inalegea au mashine yako ni ndogo sana. Tumia ndimu yako kwa ajili ya kufanya mashine yako iwe na nguvu, yaani banana yako, na pia kuongeza size ya mashine ambayo unaitaka wewe. Unajua ni jinsi gani ambavyo utaweza kutumia ndimu yako? Chukua sahani yako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Chukua blender yako ya mkono kama jinsi ambayo unaiona hapo katika video yangu. Hakikisha una blend, yani unasaga ndimu yako, maganda yako yote ya ndimu ya nje kama ninavyosaga mimi katika video yangu.
Baada ya hapo kupata huu mchanganyiko wako ambao hapo unaona hapo katika.
Baada ya hapo maganda yako yatakuwa kama hivi. Chukua mafuta yako ya olive oil yale ya massage na uweke kijiko kimoja au vijiko viwili vya mafuta ya olive oil ya massage. Baada ya kuweka mafuta yako vijiko vyako viwili, hakikisha mafuta yako yako kama hivi. Changanya vizuri mchanganyiko wako huo mpaka pale mchanganyiko wako utakapochanganyika. Chukua asali yako, weka kijiko kimoja cha asali kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu namna ambavyo naweka asali yangu. Changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, na mchanganyiko wako utakuwa kama hivi. Yeah. Huo ndio mchanganyiko wangu ambao nimeupata baada ya kuchanganya kila kitu ambacho nimekuonyesha hapo. Ni mzuri na uko soft. Tumia mchanganyiko wako huu kupaka katika mashine yako au ndizi yako. Ukiwa unapaka katika ile mashine yako, utatumia vidole viwili tu. Masaji taratibu kabisa kwa kutumia vidole vyako viwili kama ninavyokuonyesha hapa katika video yangu.
Katika kumasaji, utamasaji kwa muda wa sekunde 30 tu, na hakikisha hayo maganda ya ndimu hauchukui, unachukua ule uteute ambao unapatikana katika hiyo mchanganyiko, kama jinsi unavyoona hapo ninavyofanya mimi katika video yangu. Baada ya hapo utaweza kuosha kwa kutumia maji yanayopatikana katika bafu yako. Hakikisha au tahadhari kubwa kwa wale ambao watapaka katika vichwa vyao vya mashine zao ni mbaya sana. Usisubutu kupaka katika kichwa cha mashine yako, maana sio nzuri. Mchanganyiko huu ni mlaini sana, uko soft, pia unasaidia sana kufanya mashine yako ikue, ivutie, pamoja na kuwa na nguvu kabisa wakati wote, muda wote. Hata pindi wakati wa tendo utaona nguvu utakazokuwa nazo. Tumia mara moja tu kwa siku na mara mbili kwa wiki mchanganyiko huu, na kwa muda wa wiki 2 hakikisha umeona matokeo. Na kama haujaona matokeo, tafadhali acha kutumia na utumie mchanganyiko wako mwingine kabisa ambao nitakuelekeza siku nyingine katika video zangu hapa hapa katika akaunti hii ya Cute Flora. Ningekuwa mwanamme mimi leo hii ningejaribu kutumia. Unajua mtu akiwa anatafuta huwa achoki. Usisahau kusubscribe katika akaunti hii, pia usisahau kulike na kucomment down below, pia usisahau kushika alama ya kengele. Nguvu ya ndimu ni kiboko kabisa.